Yes, UTV Mtaani tuko hapa pia na tumepatana na mrembo, unaona venye ana shine. Yeye pia anacheza ball, so anataka pia achangamshe wengine, atuambie ana feel aje kucheza ball kwa wanaume hapa ama safari yake pia iko aje. So sasa utaweka kasauti kidogo tu akusikize, si ndio?
Poa sana. Sawa.
Safi. Niambie, uko hapa kwa hii Nairuka Foundation, imekuwaje safari?
Imekuwa tu poa, tunatrainishwa poa, kila mtu ako na discipline hapa.
Yes. Yes. Yes.
Aim yetu ni kuenda mahali.
Yes.
Tuende pahali hata si tukamtusaidie watoto wenye wako huku Kenya, ka tutaenda majuu, kuja tusaidie watoto wako huku Kenya.
Yes. Mpira ulianza kucheza lini?
Nilianza kucheza mpira 2013.
Yes.
Nimeendelea kucheza hadi saa hii, bado niko na aim ya kwenda mahali, bado sija lose hope.
So unasoma saa hizi?
Eh, nasoma.
Uko wapi ama umefika?
Niko form 1, nasomea shule iko hapo Pilot, inaitwa Queen of Rosary.
Yes. Okay. Yes.
Hapo ndo nasomea.
So uliamuaje ukasema mimi nitacheza mpira na sio volleyball na sio netball, ukasema tu ni football?
Niliamua kucheza ball, niliona iko poa, inatuma watu wakuwe busy, zinawafanyi vitu mbaya kama kuingililia drugs, kuingilia tabia mbaya hizo.
Yes. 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 Yes.
Nikaamua nikuje ni join wenye wako wanacheza, ndo at least hata mi nikuwe busy, niendelee kusoma, niendelee na masomo, nisome vizuri, ndo nikuze talanta yangu.
Yes. Okay, so kwa hii foundation yenu ya Nairuka unaichukulia aje? Ni foundation imekuwa aje so far tangu ujoin hapa?
Hii foundation imekuwa poa, ina sana sana ina ni watu wenye wako na discipline, inataka watu wako na discipline, wanaheshimu kila mtu.
Yes. Yes. Yes.
Tunacheza poa hapa hivi, tuko na mipira mingi as in tuna attract nini wachezaji wengine wenye wako nje, tunawa attract wakuje timu yetu tucheze poa, tuendelee na nini career yetu si wote.
Yes. Yes. So unataka at least ukicheza vizuri tuseme hii talent unataka ikupeleke hadi wapi yani?
Mi nataka kwanza niendelee kucheza, ni gain more, alafu tena ni mtu anaweza kuja as in, niende pali kama tuseme majuu, nitoke Kenya, niende nicheze huko, alafu tena nirudi Kenya nianze kunini kuinua watoto wengine wa Kenya.
Yes. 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 Kila kitu inakuanga na changamoto. So ball wewe kwako kama mwanadada, changamoto ni gani? Challenges zile umepitia kuhusu ball?
Challenges zangu ni ukikuja kutrain na wanaume wanakuona we ni dem, as in wanakuchukulia kirahisi, wanaona huna nguvu, wanaona hufai kuwa hiyo part yao, unafaa kwenda kucheza na mademu wenzako ama uache career ya ball uende utafute kitu ingine ya kufanya.
Yes. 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 Yes.
Challenges zingine ni mzazi ana do za kukubuyia viatu. Sitabidi mademu wengi hufanya hivi kama wanataka kucheza ball na wanajua wazazi wao na pesa, watatoka nje waende wakataliwe na maboyfriend ndo wabaiwe nini viatu. Sasa tunaona si poa, hiyo ndio challenges zetu tunapata sisi kama mademu.
So ni nini hukusukuma kila asubuhi ukiamka unajua inafaa saa 7 nikuwe zoezi ama saa 9 ama saa ngapi? Nini huwa inakusukuma kila asubuhi?
Chenye huwa inanisukuma ni vile najijua, as in ni lazima nifike pali, nifike goal yenye nataka kufika, nifike place yenye nafika. Sasa nikiamka asubuhi, nitafanya kazi za nyumba, kuko na time ya kukuja zoezi, nitakaa zoezi, nipige zoezi.
Yes. Yes.
Tukitoka huku zoezi, sina place ingine ya kuenda juu nitakuwa nimechoka, nitarudi home, niendelee kusoma, alafu tena time ya kulala itafika, nipumzike.
Okay, so unaweza ambiaje wale wasichana wengine wako kule nje at least wanafikiria kucheza mpira lakini wanasema hiyo ni ya wanaume?
Mi naweza ambia mademu wote wenye wako huko nje, ball si ya wanaume pekee, tunaweza cheza sisi wote.
Yes. Mm.
By kitu yenye mwanaume anaweza fanya dem tunaweza fanya better than them.
Yes.
Ni poa sana kucheza futa.
Yes.
Futa haitumii msee ati aishe.
Yes.
Unaweza train futa ukuwe fiti, sponsor kuja kuone akuchukue uende.
Yes.
By that nini madem ni rahisi kuenda kuchukuliwa na masponsor juu hakuna nini, hakuna competition kubwa.
Competition. Okay. Yes.
Sa madem kwenda ni rahisi sana. Mi nitawaambia nyinyi madem mkuje mcheze futa. Futa ni mzuri sana, inatuma mtu akuwe busy, hakuna kufanya vitu mbaya mbaya, kutumia drugs na vitu zingine mbaya.
Yes.
Kujeni tu tucheze ball, tukuze talanta yetu, tuende mahali hata si tukuje tusaidie wadogo wetu na watu wenye wako huku Kenya.
Kabisa. Waambie pia jina yako.
Mi naitwa Ruth Wangare.
Naishi phase 4 hapa Makongeni plot 357. Mimi nakujanga hapa Kisii ku train ndio niongeze effort mingi kwa mwili na pia nikuze talanta yangu.
Safi kabisa. So wacha tumwache aende akatrain, at least akuze talanta yake. So mademu wengine pia si mnacheki. Mademu si lazima tuseme ai mimi ni wa netball, volleyball, hapana. Pia cheza soka, iko hapa hivi. So wacha aende train pamoja.